Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba ikiwa imesalia chini ya miezi 3 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, Taasisi ya Kimataifa ya Republican na Taasisi ya Kitaifa ya Kidemokrasia zimefanya kazi ya tathmini ya kabla ya uchaguzi kwa madhumuni ya kutathmini mazingira ya sasa. Na NDI wametoa kuwa IEBC ni kuweka wazi ripoti huru na ukaguzi wa kusajili wapiga kura tu itakapokamilika. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na taarifa hiyo.
Taasisi ya Kimataifa ya Republican na Taasisi ya Kitaifa ya Kidemokrasia zimefanya kazi ya tathmini ya kabla ya uchaguzi kwa pamoja kwa madhumuni ya kutathmini mazingira ya sasa ya kisiasa pamoja na maandalizi ya uchaguzi kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Huku chaguzi za miaka zilizopita zikiwa zimekumbwa na changamoto, IRI na NDI zinasema uchaguzi wa Agosti una uwezo wa kuwa hatua muhimu kwa demokrasia nchini.
The purpose of the PIM assessment to Kenya is to assess the current political environment as well as the electoral preparations in advance of the August 2022 general elections. Provide independent, impartial information as well as practical recommendations before election day to improve the process, and demonstrate international support for credible and peaceful electoral processes in Kenya.
Mnamo mwezi Machi mwaka huu, IEBC iliipa kandarasi kampuni ya KPMG ili kuikagua sajili ya wapiga kura na kisha kuipa majibu kamili. Kama sehemu ya mapendekezo yao kwa IEBC, mashirika hayo ya IRI na NDI zinataka IEBC kuweka wazi ripoti huru ya ukaguzi wa wasajili ya wapiga kura mara tu itakapokamilika.
Elections in itself is a process, it's not an activity, and it's a work in progress. And from our discussions with key stakeholders over the week, it's quite obvious that a lot of work is going on within the IEBC. But I think that you may recognize that we've outlined a number of recommendations, including regular updates on the electoral process, as well as an update on the clear plan for the collation of results and the dissemination of results, and as well as the transmission of results. And I believe that if these recommendations are taken on board by the IEBC, it would help. It will go a long way to ensuring the credibility of the election and improving the electoral process.
IRI na NDI wamehimiza vyama vya kisiasa nchini kudhihirisha dhamira yao ya kuhakikisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV,